Kuzalisha kilo 1,200 kutoka katika shamba lenye ukubwa wa hekari 1 kwa wakulima wa zao la pamba hapa nchini imekuwa mtihani mzito. Vikwazo vingi vinatajwa kuweza kufikia uzalishaji huo, ambapo serikali kupitia Bodi ya Pamba hapa nchini imeanza majaribio ya mbolea mpya mahususi kwa zao la pamba ambayo inaelezwa kuwa inaweza kumwezesha mkulima kuzalisha kilo 1,500 kutoka katika shamba lenye hekari 1. Majaribio ya matumizi ya mbolea hii yanafanyika katika wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi.
Bodi ya Pamba Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye uzalishaji wa zao la pamba walau kufikia kilo 1500 na kuendelea. Tulipokea mbolea ambayo ni mpya ambayo inaitwa White Diamond kutoka kampuni ya Minjingu. Hii mbolea baada ya kuwa tumeipokea, sasa sisi tunaifanyia kwanza majaribio kuangalia ufanisi wake. Lakini kitakachotupelekea kuona kwamba ni mbolea ambayo ni nzuri kwa ajili ya zao la pamba au inaweza kaongeza uzalishaji pale itakapotuletea ile tija tunayotarajia kuanzia kilo 1500 na kuendelea, tutaweza kuisema kwamba hii sasa inaweza ikatumika kwa wakulima. Kwa mkoa wa Katavi tulibahatika kupata mbolea hiyo White Diamond kwa ajili ya majaribio kwa ajili ya hekari 1, na tumeileta katika mkoa wa kwenye wilaya hii ya Katavi ya Tanganyika, ya kijiji hiki cha Karumbi, lakini pia tumeweka kwenye wilaya ya Tanganyika kwa kimkoa sasa, kwa sababu pia wilaya ya Tanganyika ni sehemu ya kuzalishia mbegu ni kitalu cha kuzalishia mbegu. Tukaona kwamba sasa kama itafaa zaidi huku, tunatarajia kwamba tutapata mbegu bora wakati wa uzalishaji. Kama wakulima itakuwa imeonekana inafaa kwa wakulima, tukiona tija yake inaweza kutoa mazao mavuno mengi kwa hekari 1, kama hii tija tunayotarajia ambayo sisi ambayo ni moja wapo ya mikakati ya Bodi ya Pamba kuongeza tija, kwamba mkulima aweze kuzalisha kiasi kikubwa cha pamba mbegu kwenye eneo dogo ili kuweza kupata mavuno mengi. Hali ya shamba kama mnavyoliona, tunaona linapendeza kwa maana kwamba mimea inaendelea vizuri. Tumeshaweka mbolea ya kupandia, bado ya kukuzia tunatarajia kuiweka. Kwa hiyo tunaona hali ya shamba ni nzuri na hali ya zao ni nzuri hapa shambani. Sisi tunaona jinsi inavyoendelea kwamba tunaweza tukafikia huko. Ila sasa kwa sababu bado tunaangalia majaribio, ni majaribio, tukimaliza ndio tutaweza kupata uhakika kwamba kweli inaweza kutufikisha huko tunakohitaji tija, uzalishaji wa tija walau kilo 1500 kwa hekari.
Hili shamba darasa letu hili, kwa maono yangu naona hiki kilimo kinafaa kwa sababu hili shamba limelimwa kwanza sio kwa muda mwafaka, lakini matokeo yake limeshaanza kutoa kwamba mwezi wa pili, toka mwezi wa pili mpaka leo lina vitumba tayari. Ina maana hii mbolea imeshaanza kufanya kazi. Ingekuwa kulima tu bila mbolea, sidhani kama ingeanza kutoa vitumba, lakini hii mbolea naona inaweza ikasaidia.
Mkoa wa Katavi ulivyowekewa jaribio la mbolea hii ya Minjingu, sisi tumeita Minjingu pamba kwenye mkoa wetu, tumeipokea kwa mikono miwili, lakini mabadiliko tuliyoyaona ni mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye kilimo, kwa sababu hili shamba limepandwa kwa kuchelewa, lakini matokeo yake ni kama haya mnayoyaona kwa macho yenu. Pamba imezaa, imeshaanza vitumba na itakuwa iko vizuri. Kwa hiyo sisi tunapokea, lakini tuombe tu serikali kama iongeze sasa mbolea ituletee kwa wingi zaidi. Wakulima wameipokea, wameona matokeo. Kwa hiyo kwenye pamba tunaomba kwa kweli serikali ituletee mbolea. Matokeo tumeshayaona.
Nimelima mahindi miaka mingi, bado sijawahi kutembelewa kama hivi. Lakini leo hii nimelima pamba. Pamba tunaletewa dawa kila muda. Ukiangalia hata hapa hamna wadudu ambaye wanayeshambulia, hata ukiangalia waliyetoboa toboa hamna. Dawa zinakuja kwa wakati na bado paka sasa hivi tunahitaji dawa na bado zinakuja dawa. Kimfano kama mimi ni mkulima, huwa saa nyingine naletewa boksi, naweza kuwa napulizia ili kusudi shamba langu lisije likaasiriwa. Kwa viongozi, mimi nawashukuru ndugu zanguni. Tunachoomba tu labda saa nyingine ombi kwa mama, tunaomba tu kama anatusikia na serikali inatusikia, ituongezee tu bei ya pamba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.